Tukizungumzia juu ya mfalme ama mtu ambaye inasadikika Mungu alimpa upendeleo ulio mkubwa, upendeleo ambao uliokuwa na mantiki na mambo ambayo yalikuwa na upana na ufunuo ulio mkubwa zaidi. Huyu inatajwa ni King Solomon, ama katika vitabu vya dini mbalimbali, hasa katika kitabu cha Quran huwa anatajwa ni kama King Suleiman ama Nabii Suleiman. Huyu inatajwa katika vitabu ambavyo vya dini, hasa katika vitabu ambavyo vilioandikwa kwa utakatifu ulio mkubwa. Huwa analengwa ni kama mtu ambaye aliyokuja kuufunua ulimwengu au kuupa nguvu. Yeye inatajwa katika vitabu, yani ndiye mtu wa mwanzo kupewa mchoro wa kuandika na kuwa ama kujenga nyumba ambayo inosadikika ilikuwa ni katika nyumba zilizokuwa za kifahari zaidi kwa kipindi hicho. Hii inatajwa katika mji wa Egypt. Alitokea mtu ambaye aliyepewa hekima na mali nyingi zisizohesabika. Katika hesabu zilizopigwa mwaka 1990 ya kwamba King Suleiman ana zaidi ya bilioni ama ana zaidi ya trilioni 1056. Hii ni kwa hesabu ambazo za kukisiwa tu, lakini utajiri wake ni mkubwa zaidi. Huyu inatajwa ni katika watu ambao Mungu aliwapa pawa na kipawa ambacho cha kujua vitu vingi ambavyo mwanadamu mwingine hastahiki kuvifahamu. Pia Mungu alimwahidi vitu ambavyo vilikuwa vikubwa na pia alikuwa akimtekelezea, ambaye Mungu alimtengenezea katika vipande ambavyo vya yakuti katika pailesi yake. Yani kwa hivi sasa watu huwa wanaweka taizi, lakini Mungu alimpendelea kwa kumtolea kipande cha ardhi cha peponi ambacho kina yakuti. Yakuti ni kitu ambacho chenye thamani iliyo kubwa, ambayo hata kama utaiuza hii dunia basi hautafikisha thamani yake. Mtu huyo ambaye aliyekuwa akapewa maarifa yaliyo makubwa, aliyepewa kitabu cha michoro ambayo hii tunayotumia sasa ya manyumba, mtu ambaye Mungu amamshushia vitu mbalimbali kutoka peponi. Inatajwa katika historia za vitabu ambavyo maalumu katika vitabu mbalimbali huwa wanasimulia kwamba alipendelewa zaidi, alipewa hikma na mali nyingi alimiminiwa, aliozeshwa na Mwenyezi Mungu wake wengi ili kutaka kumridhisha mja wake na kumpa mapendelezi yaliyo makubwa. Huyu inatajwa alikuwa akapata upendeleo ulio mkubwa katika manabii kutokea katika vitabu mbalimbali. Pia humtukuza na kumwelezea kwa ufasaha, ingawa kuna mapishano mbalimbali ambayo ya kiimani, lakini sitobezi kwa sababu mimi siko katika mahubiri ama sipo katika mijadala ambayo ilikuwa ya kusongamana, bali mimi naelezea juu ya matukufu na historia. Sipo katika milengo ya kusongamana na kuanza kuanzisha mijadala isiyokuwa maalumu na wala nisiyokuwa na elimu nayo, na endapo nitakosea munisamehe. Hivyo inatajwa alipewa pawa iliyo kubwa zaidi. Pia alikuwa na nguvu ya kuongea na vijidudu mbalimbali vinaotambaa katika dunia na pia vinavyoruka. Alipewa pawa ya kuongea na kitu chochote, upepo na ndege na mavumbi na michanga, vyote vilimheshimu. Hasa endapo kama anataka kusafiri basi huja upepo, na endapo kama anataka kutembea kwa farasi huja farasi waliokuwa tofauti na farasi hawa tunaopandia sisi, farasi wa kihohehahe, yani wa kimaskini. Magari aliokuwa akitumia farasi yalikuwa yenye thamani zaidi. Na pia endapo kama ataamua siku hiyo kutembea kwa miguu, basi makundi ya ndege walio wengi huwa wanashonana, yani wanafungamana. Ikiwa ni mchana, basi huwa wanakamatana majeshi wale ambao wa ndege, ili mfalme yule ama mtume yule aliyewahi kutokea ni nabii asipigwe na jua kali. Na pia endapo kama sehemu ile itakuwa kuna joto, Huja upepo ambao maalumu kwa kumpepea, na endapo kama anatembea basi hurahisishiwa zaidi na ardhi ili afike mara moja. Huyu inatajwa ni mtu aliyependelewa ambaye aliyeurithi ufalme wake kwa baba yake, yani Daudi. Alikuwa pia ni katika miongoni, inatajwa Daudi ilikuwa naye ni katika manabii ambao walikuwa wamepewa pendeleo, lakini katika hisabu zilizopigwa, hisabu zenye akili nyingi na maarifa makubwa, zilimpa nguvu huyu Nabii Suleimani. Ni kama mfano ambao uliokuja kuwaweka wazi watu duniani, yani kuwaweka wazi na kuwapiga konzi, yani kuonesha kwamba hakuna mtu aliyewahi kutawala wala kuenjoy maisha kama yeye. Na pia tu kama utaingia katika details ambazo za manabii waliowahi kutokea, basi huyu lazima utakuta amekamata namba moja, jinsi alivyokuwa anaishi maisha yaliyokuwa ya kuteleza, maisha ambayo yalikuwa Mungu amearizia na kila anachofanya Mungu humkubali. Hivyo basi alipopata mwaliko ama alimwalika Malkia wa Basheba. Malkia huyu baada ya kusikia tetesi Nabii Suleimani kwamba huko kuna watu wanakwenda kinyume na maadili ambayo unayofuata wewe, ikiwa wewe basi ni katika miongoni mwa watu walioagizwa na Mungu, basi unatakiwa umlinganie mtu huyo ambaye wanakwenda tofauti na maagizo ya Mungu. Hii ilipelekea Nabii Suleimani ama King Solomon kumpeleka ndege mmoja aliyefahamika kwa jina Hua ama watu humwita tetere. Ndege huyu ambaye aliyefikisha ujumbe kwa Malkia wa Basheba na kumpa ujumbe uliosema, hii barua inatoka kwa mfalme aliye mkubwa, anaitwa jina lake Suleiman, anakutaka uwe katika miongoni wenye kuambatanika na dini ambayo iliyokuwa ama dini ambayo inasimamiwa na Mungu aliye mmoja tu. Hivyo malkia yule akaishangaa barua ile yenye hekima nyingi na pia isiyokuwa na nguvu ya kumtoza mtu. Sasa baadhi ya wale ambao vibaraka wake wakaichukua barua ile na kuisoma, wakasema, huyu tunatakiwa twende tukaupambane kwa upanga ulio mkali ili tummalize. Malkia yule akawaambia, kwa mujibu wa barua hii ilivyoletwa, hii barua nyinyi mnaiona kama ni ya kawaida tu, lakini mtu huyu mwangalieni nguvu zake. Kamtuma ndege ndio aliyoleta barua. Je, sisi huwa tunatumia nini tukipeleka barua kwa wafalme wengine? Watu wale wakajibu wakasema, huwa tunatumia mtu kumtuma kwa farasi. Akamwambia, sasa mtu huyu atakuwa na nguvu gani nyinyi ili muende mkamzuru? Watu wale pia wakatafakari zaidi, wakasema, lakini ni kweli inafaa tuende tukamsikilize. Hivyo malkia yule wa Basheba akasema ya kwamba wakafunga safari na vibaraka wake ambao waliokuwa maalumu kwa ajili ya kumpa huduma. Hivyo walipofika katika Suleiman Temple, yani walipofika katika sehemu ile ambayo iliyojengwa tukufu zaidi, yani katika sehemu moja ambayo ya huko Egypt, lakini katika riwaya mbalimbali za vitabu ambavyo vilioandikwa kikawaida, wala si katika vitabu vya dini, huwa wanasema ni katika sehemu ile ya Jerusalem ndipo ilipokuwa Suleiman Temple. Ingawa watafiti wengi wa masuala ya ethology walifanya tafiti na experimenti na pia walifanya research, lakini walidunda kwa sababu walikuwa wanafanya research ile ili wapate kugundua wapi lilipokuwepo the Ark of the Covenant, yani vibamba viwili vya amri 10 za Mungu, yani the Ten Command of God. Hivyo ilipelekea kufanya tafiti ile wana wa ethology, lakini tafiti zao zilidunda. Na ni nani tumuulize ama kwa hivi sasa anayepajua ili tupate historia iliyokuwa iliyokamilika bila ya kuzungumza kwa kudodosa? Ni nani ama yupi ale ambaye aliona, au Mungu mwenyewe baada ya kuona vurugu lishakuwa jingi, watu wanaanza kutiana kabali, mwenyewe aliamua sanduku lile kulichukua na kupeleka pasipojulikana, ama Nabii Musa alilichukua na kwenda kulitosa kwenye bahari yenye kina kirefu, Ili mwanadamu asije akafanya uzushi ulio mkubwa na kulichukua sanduku lile na kulifanyia majanga. Sanduku lililotengenezwa kwa dhahabu iliyopyua, vibamba vyake ambavyo Mungu alivitengeneza kwa maarifa yaliyo makubwa, jicho la mwanadamu ambalo halijawahi kuona. Hivyo basi Malkia wa Basheba akafika katika eneo lile ambalo lilokuwa lipo Suleiman Temple. Alipofika akakuta chini kuna mithili ya maji yanayotembea yenye kumeremeta zaidi, ambayo ukitizama basi endapo ukiakazia macho huwa yanaona maruerue. Malkia wa Basheba akaona yale huenda ikawa ni maji, akaanza kukunja nguo, lakini pale pale katika wale mabodigadi ambao walikuwa wamekaa katika mlango akamwambia, ayo mama, si katika maji, bali hiyo ni yakuti iliyotoka katika sehemu tukufu huko peponi, bali unaweza ukakanyaga tu. Malkia yule hakuamini, lakini alipokila akipeleka mguu ule, basi alikuwa anaona hatumbukii. Akaanza kushangaa, mtu huyu ni wa aina gani? Huyu ni nani ambaye mwenye palace iliyo kubwa? Alipofika katika sehemu ile ambayo iliyokuwa amekaa mfalme Suleimani au nabii Suleimani, akakuta kiti ambacho hajawahi kukitazama. Alafu alikwenda na vizawadi vyake ambavyo vizahabu viuchwara, lakini kwa vile vitu alivyokuwa akiviona mule, dhahabu zile zake alizificha. Baada ya kuona kuna dhahabu zilizo nyingi za kutosha, na baadhi ya viti vilikuwa vya dhahabu ambavyo wamekaa wake zake nabii Suleiman. Alishangaa nguo walizozivaa wale wahudumu basi za dhahabu, wakati yeye wahudumu wake wamevaa virago tu. Kila mhudumu anomtizama anameremeta. Mara akauliza, yupi katika wahudumu wako? Maana naona watu wote wote wamefanana. Akamwambia, wahudumu humu ni watu ambao unawaona waliovalia nguo zenye kumeremeta mithili ya silva, na waliovaa nguo ambazo zilokuwa mithili ya dhahabu zenye kung'ara, hao ni katika wake zangu. Akamwambia, una thamani gani iliyo kubwa? Akamwelezea kwamba thamani yangu ipo kwa Mungu, bali mimi ni mtu mwenye kufata njia tu, sina chochote hoe hahe. Mwanamke yule akashangaa kwa ukarimu mkubwa aliofanyiwa na nabii Suleiman. Alafu akawageukia wale majeshi wake ambao walikuwa wanataka kumzuru, akamwambia, je, mungefanya vita angekuangamizeni nyote? Kwa sababu alikuwa akipita katika maeneo alikuwa anakutana na majeshi ambao walikuwa tofauti. Majeshi wengine, kwanza alikuwa akiona upepo tu mkali, bali upepo ule ulikuwa hauwazuru, upo kando kando. Upepo ule ulikuwa si wa kawaida, bali pia ilikuwa ni katika jeshi. Kwa maana Nabii Suleiman alikuwa si sana kama mfano utamchokoza kwa hivi sasa tu, basi huwa haji hatumi majeshi sana, hukutumilia upepo uje kuvuruga katika eneo lile, ama hutuma jeshi la moto lije kuchoma moto nyumba zile, au hutumia jeshi lolote tu, hata sisimizi huwa ana uwezo nao kuwaambia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa historia inaelezea juu ya watu waliopendelewa, alafu Mungu wakamtii na kumheshimu zaidi. Lakini kuna watu ambao waliotokea Mungu kuwapendelea pia wakakengeuka, wakawa wamepandwa na kiburi, ufalme ukawajaza ujinga. Pia Mungu aliyowapa ufalme ule wakamkanusha, wakasema kwamba huyu si katika miungu ambayo maalumu, bali sisi ndiyo miungu tunastahiki kuabudiwa, na sisi ndiyo tunaotoa riksi kwa kila kitu. Sisi ndiyo watu ambao tuliowekwa special kwa kuwahudumikia maskini wasiokuwa na akili. Bali huwa sana wafalme wa zamani, kwa sababu ya mambo yao yaliokuwa hayana maana na akili zilizokuwa finyu, na pia huwa hawana knowledge yoyote ya utambuzi, bali huwa wanajua ni ubabe tu sana. Huwa wanawaweka raia wao na njaa ili kuwadumaza kiakili wasijue kitu wanachokifanya, na hata katika kufikiria huo ufikiriaji wao ni mdogo, hivyo wao hujiinua, alafu hala za vyakula huvizuia wao, huwa wanazuia wao kwa 100%. Alafu endapo kama utataka chakula uende ukapige goti kwa yule mfalme, alafu ndipo ataamua yeye kukugaia kibaba.
Hufanya hivyo ili watu wale wadumae kiakili na pia wasiwe na maarifa yoyote. Hivyo wafalme hao walikuwa wamekengeuka, hasa wafalme wanaotajwa kwa majina ambayo yaliyokuwa tofauti, hasa kama vile kina Nimrod ama Ramsey au watu ambao huwa wanamfahamu kwa jina lililo maarufu, watu humwita Firauni, na pia mfalme Karun. Hawa ni watu wajinga wasiokuwa na akili ambao dakika za mwisho huwa eti wanataka kujipendekeza kwa Mungu, Mungu huwapiga teke. Hivyo historia ambayo inamwelezea Nabii Suleiman alikuwa na uwezo mkubwa, huwa anawaeleza hata susumizi huwa wameshiriki kwa nguvu kubwa katika ujenzi wa dunia. Hawa huwa walikuwa wakipeleka michanga zaidi ya susumizi wasiohesabika, walipeleka michanga ili kuchanganyika na zege ile maalum. Inatajwa kwamba Nabii Suleiman ni katika watu ambao walikuwa na hekima kubwa katika dunia, kutowahi kutokea kwenye dunia hivi ya sasa. Hii ni in the page of history, kurasa ya historia inayoelezea juu ambao ya mtu ambaye aliyotukuzwa, mtu mwenye akili nyingi na maarifa yaliyo makubwa. Mungu alimpa kitabu ambacho chenye map ama chenye ramani ambayo ya dunia ambayo watu wanatumia kwa hivi sasa. Hii kwa mujibu wa historia ambayo iliyoandikwa katika vitabu inasema ya kwamba kurasa ile ambayo aliyokabidhiwa injinia mkuu ambaye aliyokuwa anatoa michoro ile kwa Nabii Suleiman, lakini walitokea vijana watatu walikuwa wanaitaka mepu ile, yani wanaitaka ile ambayo ramani. Siku hiyo walimtemingi yule mtu ambaye mwenye ramani kuu, basi wakamuua. Walipomuua hii, lakini ilikuwa tayari Nabii Suleimani yeye ameshafariki baada ya kuwa amekaa sehemu ile ya kiti. Majeshi wengi ambao walikuwa akiwatawala walikuwa anajua bado hajafariki, lakini kilichokuja kuwagundua ama kuwagundusha au kushtukia kwamba ile fimbo aliyokuwa ameikamata kwa muda ililiwa na mchwa. Sasa wakasema ya kwamba mtu huyu ambaye alikuwa mwenye kutisha, wadudu wote humwogopa, kweli itakuwa yu hai, na mchwa tayari wameshaila fimbo ile. Hii ilipelekea kukurupuka jeshi lile na kukimbilia katika maficho mbalimbali, na pia mali nyingine ambazo walikuwa wamezificha katika zile pyramids wakaenda kuzikoboa na kwenda kuzificha mbali, na humo ndimo walifanya katika makazi yao mbalimbali, katika majeshi mengine ambayo yalikuwa akiyatumilia katika hisabu ambayo iliyopigwa before the pyramids, kabla ya pyramids kujengwa. Hisabu nyingi zilipigwa ili kutaka kutakatisha mji ule uwe katika mji uliokuwa mtakatifu zaidi. Basi mali zile walikimbia nazo, na wengine mali zile waliokuwa wakimtii yule Nabii Suleiman waliziacha, wakaendelea na utukufu wao ule ule alioacha Nabii Suleiman. Hivyo inatajwa vijana wale wale watatu ambao walikimbilia mbio na kwenda kumpiga visu yule mtu aliyekamata mepu. Lakini kwanza walimuuliza wakamwambia, tuoneshe mepu ilipo au tunakumaliza. Mtu yule akawakazia akamwambia, hapa hakuna mepu, kwani nyinyi ndio watu maalumu mliokabidhiwa. Wale wakamwambia, tupe mepu au tunakutandika visu vya tumbo. Akatoka mmoja wao kwa spidi akamchomeka kisu cha tumbo, na wale wengine wakammaliza. Halafu wakamsasisachi, wakaitafuta zaidi, alafu wakaiona. Hii inatajwa ndio map ambayo inatumiwa mpaka hivi sasa, kwa maana ni map ambayo iliyokuwa ina kificho kilicho kikubwa, kificho ambacho kiliokuwa ni siri ambayo ni kubwa zaidi, ambayo mtu mwingine wa kawaida hastahiki kujua wala kufuatilia. Na endapo tu wakiona unafuatilia na unaingia katika zoni zao na kuingia katika madili yao, basi wanakupiga ngwala na kukumaliza. Hii mepu ndiyo iliyochora michoro ya pyramids na michoro ya majumba haya ambayo tuyaonayo sasa. Katika vitabu mbalimbali walijaribu kutoa kitabu hicho ili kama kutoa for example, yani kutoa mfano, kama vile kitabu kilichokuwepo kwa kipindi ambacho kilichotoka mwaka 1600 Na 12, kitabu kilichoandikwa na Profesa Neward Haitham. Huyu alikuwa ni mkazi wa sehemu moja iliyofahamika kwa jina ya huko Iran. Aliandika kitabu ambacho alikipa jina kilichokuwa kinaelezea juu ya mfumo ambao uliokuwa andamizi juu ya mepo ile ambayo alioporwa bwana yule alikuwa maalumu mkaguzi na pia mtoa michoro iliyokuwa maalumu, kama vile ilikuwa michoro ile ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya kutoa information ambazo zilokuwa zamana zaidi. Hivyo kitabu kile cha bwana ambaye Samuel kilitupa mashiko ambayo yaliyo makubwa, kitabu kilichotoka mwaka 1996, kitabu kinachoelezea juu ya mfumo ambao wa Archaeology Before the Pyramids. Ni kitabu ambacho kilichokuwa kina nguvu na pia kimetoa for example ya kitabu hicho ambacho walichokiiba mabwana hawa ambao waliokuwa wanaishi kipindi hicho ambacho kilichokuwa anaishi Nabii Suleiman. Hii ni In the Page of History, inataja mtu mwenye nguvu, mwenye akili nyingi, ambaye inasadikika mwenye maarifa yaliyo makubwa. Pia Mungu alimpendelea, alimpa mali nyingi na hekima, alimwozesha wake walio wengi, na pia alimbariki vizazi vya watoto walio wengi. Mungu alimfazilisha katika dunia. Inatajwa katika miungu, katika watu ambao walikuwa wamesaminika kwa Mungu, basi ni Nabii Suleiman ambaye Mungu alimmiminia mali nyingi na pia alimpa hekima, nguvu za akili na pia ujenzi wa information ambazo watu wanaotumia mpaka hivi sasa. Ingawa watu kwa kipindi cha karne kabla hata hajazaliwa Nabii Suleiman nyumba zilikuwepo, lakini information ya teknoloji ya nyumba za kisasa hii kwa mujibu watu wa ethology ambao wanaoishi katika Egypt, Haitham ibn Ahmad alisema kwamba katika sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina ni Egypt, ndiyo ilikuwa ni katika sehemu yenye kupendeza zaidi duniani, ni katika mji ambao uliokuwa wenye kumemeremeta, mji uliojengwa ukajengeka. Katika kitabu ambacho kilichoandikwa mwaka 1996 ambacho kilichoandikwa na Ahmad Suele. Huyu alikuwa ni katika watu mainjinia waliokuwa wakifanya tafiti katika pyramids. Aliandika kitabu The Story Before the Pyramids. Ni kitabu ambacho nilichokisoma kilinipa mashiko ambayo yalikuwa makubwa zaidi juu ya historia ya mepu ile ambayo ilikuwa ina teknoloji iliyo kubwa ambayo inatumika kwa hivi sasa. Hivyo watu walikuwa wakitumia mbinu nyingi na maarifa makubwa, ingawa kwa hivi sasa teknoloji imekuwa kubwa zaidi. Hivyo mepu ile ipo mpaka muda wa dunia itakapokwisha, na kwa hesabu tu zilizopigwa na wana wa ethology katika programu kubwa ambazo zilowekwa na projekti za kisayansi, dunia kwa hivi sasa ina miaka zaidi ya bilioni 4089 na 96. Hivyo katika vipimo vya sayansi vinaeleza baada ya kupigwa hesabu za pyramids zina miaka zaidi ya 2839 toka ambapo alipofariki Nabii Suleiman. Lakini katika hesabu ambazo za watawala mbalimbali waliopita katika miji ama katika nchi mbalimbali, inapigwa hesabu ambayo toka ianze kalenda ya Kiislamu. Lakini kalenda ya Kiislamu imeanza kuhesabika pale ambapo alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kalenda ambayo iliyokuwa ya kiprofessional, yani kalenda ya kisayansi, ilianza pale ambapo ilipoanzishwa mfumo ambao wa dini iliyokuwa ya Kikristo. Wakristo ambao walioamini dini ya Kikristo mwanzo walipewa mamlaka makubwa ya kuandika Bible na pia masajihisho ya miaka na kalenda na kupiga hesabu za miaka ambayo ilikuwepo duniani. Hii inataja kuwa mbele miaka ya kisayansi. Kalenda ambayo aliyoianzisha hii tuitumiayo kwa hivi sasa ni Julius Caesar. Huyu ni katika watu wa kupiga hesabu zilizo hatari. Alikuwa mtawala wa sehemu ya Italy, Julio Kaisari, ambaye ametaja ndio yeye alioanzisha mfumo wa kalenda hii ambayo tutumiayo sasa. Ni mpiga hesabu zilizo hatari Mwenye kupiga hesabu ambaye watu wengi walikuwa wakimwogopa kwa kumpiga machanga, kwa sababu alikuwa akipiga hesabu ni mwingi anaupiga. Hii ni In the Page of History. Asante sana.